Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Shughuli yetu inafika mwisho kwa mwaka huu, na nafasi yangu niliyopewa ni kukazia maarifa katika yale yaliyosemwa na kijana wetu, mwanafunzi wetu Umar. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, tuftahu abwabu aljannati yawma alithnaini wa yawma alkhamis, kila siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis milango ya pepo inafunguliwa, kwa maana ya watu ruhusa kuingia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno haya katika hadithi al-Qudsi, fayughfaru likulli abdin la yushriku billahi shay'an. Siku hiyo Jumatatu na Alhamisi zinapofunguliwa milango ya pepo, wanasamehewa watu wote. Fayughfaru likulli abdi, kila mja wa Mungu anasamehewa, kwa maana ili apate fursa ya kuingia peponi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema illa rajula, isipokuwa watu wawili wao hawaingizwi katika orodha hiyo. Illa rajula kanat bainahu wa baina akhihi shahna'u, isipokuwa watu wawili ambao kati yao kulikuwa na ugomvi mkubwa, kama alivyotangulia kusema mwanafunzi wetu, ile shahna'u. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa hawa hawamo, waswali, wafunge, watekeleze yote ya muhimu, waende hija mara 10 mara 20 na zaidi. Madam kuna shahnau kati ya kifua chake, kati yake na ndugu yake, hawamo katika watu watakaosamehewa madhambi yao siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi, ambapo milango inafunguliwa ya pepo ili watu waingie peponi. Wewe haumo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ili uwemo katika hao. Malaika wakasema undhuru hadhaini hatta yasaliha, waangalieni wawili hawa wasiingizwe katika orodha atakaosamehewa madhambi yao, hata yasaliha, mpaka wasameheane wamalizane matatizo yao. Tumekusanyika kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun munir, imekujieni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nuru, kwa maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kitabu mubin, na kitabu kilichokuwa kitukufu. Lakini fahuwa nurun liman istanara bihi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nuru kwa yule mwenye kutaka kumfanya Mtume Muhammad kuwa ni nuru kweli. Nuru ni mwangaza unaokuangazia mbele yako ili usipotee. Mtume wetu ameshatuongoza ili tusipotee, tufuate nuru. Mafundisho yake niyo haya anayasema, kuwa hatutosamehewa kama tuna shahna. Tukimfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa nuru, maana yake tutamweka mbele yetu, kisha chochote kitakachotokea kati yetu tutakuwa tunakiangalia kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimalizie kwa kusema wazungu, wanazuoni wa kizungu wengi wana maneno wanasema, between action and reaction lies a space. Maneno haya alinifundisha shekhe wangu Sheikh Yusuf Bihoga. Maneno haya wameyasema wazungu, lakini ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyeyasema. Kati ya kitendo na wewe kuchukua reaction ya kile kilichofanywa pale, katikati hapa kuna space. Hii space inaitwa fursa. Kuna wakati hapa unatakiwa, kama mtu amekwambia mpumbavu, basi kabla wewe hujareact kurudisha ile unataka kurudisha, jipe hii, tumia hii space vizuri hapa. Kwa nini kaniita mpumbavu? Nikimrudishia itakuwaje? Nikimpiga itakuwaje? Jipe space. Adhabu safihi sukutu. Ukiitumia vizuri space hii, utajikuta kuwa kumbe hakuna haja mimi kugombana na mwenzangu wala kuwekeana shahnau katika kifua changu, kwa sababu kama sio leo, kesho mimi nitaondoka. Fa huwa nurun liman istanara bihi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nuru kwa mwenye kutaka kuifuata nuru hiyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Huyo ni imamu wa Masjidun Nur kule Kijitonyama. Alhamdulillah.